Mchezaji wa klabu ya Manchester United ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Barcelona yenye makazi yake pale katika nchi ya Hispania, ambaye aliweza kujiunga na timu hiyo kwa mkopo wa mwaka mmoja, mkopo ambao una kipengele cha kuweza kumuuza ama kumnunua mazima katika klabu hiyo kwa dau la euro milioni 30. Mchezaji huyu ameweka wazi kuwa anataka kujiunga na timu hiyo mazima na amedai kuwa ana furaha kwelikweli kuendelea kuitumikia timu hiyo ya hapo Hispania, na yeye mwenyewe ametamani kujiunga na timu hiyo. Lakini pia alipoulizwa kocha wa Barcelona wa sasa Hansi Flick, yeye ameweza kusema kwamba anafurahishwa na kile kitu ambacho Marcus Rashford anakifanya kiwanjani. Amekuwa na energy kubwa sana na amekuwa akijituma sana ukilinganisha na kule ambako ametoka katika misimu ya nyuma. Alijituma katika misimu kadhaa, lakini katika msimu wake wa mwisho alikuwa na mwenendo mbaya kweli kweli. Rashford mpaka sasa hivi ameweza kuchangia magoli 7 katika michezo 7 ambayo ameweza kuicheza na klabu hiyo, ambapo amepiga magoli na assist kwenye hiyo michango ya mabao 7. Lakini mpaka hivi sasa hatamani tena kurudi kwenye timu yake ambayo imemlea na kumkuza ya Manchester United. Lakini wakati hilo pia likiendelea, Manchester United yenyewe ipo tayari kupokea dau hilo la euro milioni 30 kutoka kwa Barcelona kama watahitaji kumchukua mazima, kama vile ambavyo mchezaji mwenyewe ameweza kuonyesha interest ya kujiunga na timu hiyo. Lakini wakati hilo pia likiendelea upande wa Rashford, kwa mshambuliaji mwingine wa Manchester United Joshua Zirkzee, yeye kwa upande wake amesema yuko na furaha sana kuendelea kubaki katika timu hiyo ya Mashetani Wekundu, yani Manchester United, na ataendelea kuhakikisha kwamba anapambana kweli kweli ili kuweza kurudisha namba yake ambayo kwa siku za hivi karibuni ni kama vile imepotea mikononi mwa ama miguuni mwa Benjamin Sesko ambaye mpaka hivi sasa ameshaweza kufunga mabao mawili na kumconvince kweli kweli mwalimu Ruben Amorim. Kwa hiyo Joshua Zirkzee amesema ataendelea kupambania nafasi yake na atahakikisha anairudisha nafasi hiyo. Lakini Manchester United inatajwa kuwa kufikia dirisha la Januari itaingia sokoni kwenda kutafuta striker mwingine ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi na atakuwa na uzoefu mkubwa zaidi kutoka pale katika ligi ya EPL. Kwa hiyo maswali ni mengi kwamba striker ambaye ataenda kutafutwa na Manchester United ni nani, lakini wacha tusubiri na tuone. Lakini kuhusiana na kocha Ruben Amorim, yeye haondoki, na hiyo ameweza kukingiwa kifua na moja ya wamiliki wa timu hiyo Sir Jim Ratcliffe, ambaye amesema kwamba hakuna mafanikio ambayo yanatokea kwa kufumba na kufumbua macho. Kwa hiyo acha mashabiki wazungumze, acha kila kitu kiendelee, lakini Ruben Amorim haondoki Manchester United, ataendelea kubaki siku zote mpaka pale mabosi watakapoamua hatima yake.